Umoja wa Asante Mbeya Project unaoongozwa na mkurugenzi wake Daniel Mwanakatwe almaarufu MC Danny FM umetoa magodoro 46 yenye thamani ya shilingi 2,530,000 kwa watu wanaoishi mazingira hatarishi wilaya Mbarali mkoani Mbeya. Hafla iliyofanyika kijiji cha Lunwa kata Igurusi, mgeni rasmi akiwa Mheshimiwa Diwani Hawa Kihwele. Daniel Mwanakatwe ambaye ni mkurugenzi wa Umoja wa Asante Mbeya Project anaeleza lengo la umoja wao na huduma walizozitoa kwa wahitaji, hii ikiwa ni ziara ya 7 tangu kuanzishwa umoja huo.
Asante Mbeya Project ilianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 2021 kwa lengo kuu tatu. Moja, kuwakumbuka watu wenye uhitaji. Mbili, kusaidiana sisi kwa sisi. Tatu, kupeana connection mbalimbali za kimaisha. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa nasi toka kuanzishwa kwa umoja wetu wa Asante Mbeya Project, ambapo mpaka hii leo tumefanya ziara kubwa sita, hii ikiwa ni ziara ya saba. Ziara ya kwanza ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021 wilayani Kyela, ambapo tulikutana na watoto wenye uhitaji na kukabidhi mahitaji kwao. Ziara ya pili ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 12 2021, ambapo tulikabidhi mahitaji kwa watoto wenye uhitaji walioko wilaya ya Chunya. Ziara ya tatu ilifanyika tarehe 1 mwezi wa 5 2022, ambapo tulikabidhi mahitaji kwa wazee pamoja na watu wenye ulemavu wilayani Mbeya. Ziara ya nne ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2022 mkoani Songwe, Tunduma mjini, ambapo tulikabidhi mahitaji kwa watoto wenye uhitaji. Tunamshukuru Mungu. Ziara ya tano ilikwenda nje kidogo, tulikwenda jijini Dar es Salaam tukakabidhi mahitaji kwa wagonjwa wenye uhitaji waliopo katika hospitali ya taifa Muhimbili. Hiyo ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 9 2023. Ziara ya sita ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 wilayani Rungwe, ambapo tulikutana na watoto wenye uhitaji pamoja na watoto wenye ulemavu. Hii ni ziara ya saba leo tarehe 28 mwezi huu wa 6 mwaka huu 2024, ambapo tumeleta mahitaji kwa watoto wenye uhitaji wilayani Mbarali. Kwa nini tumeleta? Asante sana, Mungu awabariki. Kwa nini tumeleta magodoro haya? Magodoro haya yatahudumia watoto 46 walioko katika kata hii ya Igurusi wilayani Mbarali. Tumeona tuanze na hao baada ya takwimu kubwa ya watoto wengi kuwa wanaishi katika mazingira ambayo hupelekea kuingia katika vitu hatarishi, pale ambapo watoto ndani ya familia moja unakuta mdogo mtu kutoka kwa baba mdogo, mwingine alitoka kwa mjomba, mwingine alitoka kwa shangazi, ameenda kusalimia. Unakuta vile vitendea kazi au malazi ambayo yako ndani ya familia ile wameshindwa kuwezesha kwamba hapa talala mgeni, hapa talala mtoto wetu, hapa talala ambaye amekuja kutusalimia, na kupelekea watoto kulala pamoja, jambo ambalo shetani anaitumia nafasi hiyo kutengeneza mazingira ambayo yanaharibu watoto wetu kwenye familia zetu. Umoja wa Asante Mbeya Project, ambao naweza kusema umoja huu ni Mungu mwenyewe ametuweka pamoja ili kulitimiza kusudi lake juu ya upendo katika kuwakumbuka watu wasiojiweza, kwa maana ya watu wenye uhitaji, lakini pia kusaidiana sisi kwa sisi pindi mmoja wetu apitapo katika magumu. Tumefanya ziara nyingi huko nyuma, lakini leo tukaona vema tuweze kufanya ziara wilayani Mbarali Igurusi, ambapo tumeleta magodoro yenye kuwahudumia watoto 46, ambapo katika kila godoro moja ina thamani ya shilingi 55,000 sawa na 2,530,000. Hatujafanya hivyo kwamba tuna hela sana Au hatujafanya hivyo kwamba tuseme tumefanya kidogo, bali sifa na utukufu tunamrudishia Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuwezesha kufanyika faraja kwa wengine. Na ambacho naweza kumaliza ni kwa kusema kwamba Umoja wa Asante Mbeya Project hauna dini, kabila wala rangi, bali tu uwe ndani ya mkoa wa Mbeya, na kama uko nje ya mkoa wa Mbeya basi uwe ulizaliwa Mbeya. Tunakukaribisha. That's why tukajiita Asante Mbeya. Zaidi ya yote niseme ninawashukuru sana wana Umoja wa Asante Mbeya Project kwa kujitoa kwenu kuwezesha kukabidhi mahitaji hayo ambayo tunaweza kuona ni madogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa sana. Zaidi ya yote tusiache kuwaombea watu wote wenye uhitaji, kwa sababu mali ni vitu vya kupita, ila maombi ni kitu ambacho kinaweza kufanyika sababu ya maisha ya faraja ya kudumu kwa yule ambaye umemwombea mema.
Taasisi imejiita Asante Mbeya, lakini naamini ni Asante Tanzania kwa sababu tumeona wawakilishi popote walipotokea. Mungu awasaidie. Naamini hapa mnamwakilisha pia Mheshimiwa Rais ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niseme salamu hizi, mawazo haya sisi kama Igurusi tutayabeba, tutembee kwenye miguu yenu kwa kushirikiana na mheshimiwa wetu mbunge, Mheshimiwa Bahati Ndingo ni mtu wa watu sana. Naamini popote alipo atakuwa anaona kinachofanyika Igurusi, kinachofanyika Mbarali. Naamini ana uchungu mkubwa sana wana Mbarali. Kwa kweli mlichokifanya Asante Mbeya, hao mnaowaona kama mlivyosema ni wachache, sisi kwetu tunaamini watazaliwa wengi zaidi na watapona wale ambao Mungu amesema wapone.
Mlezi wa umoja huo Tumaini Mbembela, ambaye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mjumbe wa mkutano mkuu taifa kupitia Umoja wa Wanawake mkoa wa Songwe, amesema tendo lililofanyika ni sadaka mbele za Mungu.
Jina langu naitwa Tumaini Mbembela, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kiongozi wa wanawake wa mkoa wa Songwe, lakini hapa naongea kama mlezi wa Asante Mbeya Project. Tunamshukuru Mungu siku ya leo tumekuwa na ibada nzuri sana hapa Igurusi ambayo imekuwa ni ibada ya kuwagusa wahitaji, ambapo tumekuja na magodoro ya kutosha kabisa, lakini 9, 10 ni meseji iliyo nyuma ya magodoro na meseji iliyo mbele ya magodoro, ikiwa ni kwamba katika kipindi hiki ambacho serikali yetu pamoja na jamii kwa ujumla tunapambana na kukabiliana vikali na vita kubwa ya ukatili dhidi ya watoto, sisi tukasema tunaleta magodoro ili wale watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu tuwapatie magodoro ili hata ikitokea nyumbani amekuja mgeni asiambiwe wewe mjomba lala na kaka mjomba kako kadogo. Mtoto alale peke yake. Lengo ni kumlinda yule mtoto kwa kizazi cha sasa na kijacho. Kwa hiyo imekuwa ni ibada nzuri, tunamshukuru Mungu na ninawapongeza sana watu wote wa Asante Mbeya Project kwa moyo wao mwema. Yaani ni familia ambayo imetukutanisha wengi, lakini ukimwangalia kila mmoja anaonyesha kabisa amebeba ibada ya kumtolea Mungu kwa kugusa maisha ya wengine, hasa ambao ni wahitaji. Kwa mimi niseme kama mlezi wao, nasema Mungu wa mbinguni awabariki, abariki vyanzo vya mapato yao, abariki familia zao. Kuna wengine wamekuja kama hapa, umeona ndugu mtangazaji, katika wale wahitaji pamoja kulikuwa pia na watoto ambao ni walemavu wako pale, lakini humu ndani ya hii familia kuna watu ambao wana watoto wenye changamoto kama hizo, wametoa sadaka zao kwa ajili ya watoto wa wengine. Mimi niseme tu Mungu wa mbinguni awabariki.
Kasmir Pius ni afisa ustawi wa jamii kata ya Igurusi na Isiaka Kimamule mwenyekiti wa kijiji cha Lunwa wanaeleza namna msaada huo ulivyogusa wahitaji.
Haka Ahmadi Kimamule ni mwenyekiti wa kijiji cha Lunwa kilichopo katika kata ya Igurusi, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Kwa kweli tumefarijika sana na msaada huu ambao wenzetu wa Asante Mbeya wamekuja kuwapa wahitaji walioko katika kijiji chetu, lakini hatimaye pia kwenye kata yetu nzima ya Igurusi. Mimi mwenyewe kwa niaba ya watu ambao wamepokea msaada huo, napenda kutoa shukrani za dhati sana, kwanza kwa mtu hata aliyoanzisha wazo hili la kuwa na kampuni hii ya Asante Mbeya, lakini pia kwa wadau wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kujitolea kwa hali na mali msaada wao kwa kuwafikia watu ambao ni wahitaji wa vifaa hivi.
Kwa majina naitwa Kasmiri Benedict Pius, ni afisa ustawi wa jamii kata ya Igurusi, kituo cha afya Igurusi. Kwa Kwanza kimsingi mimi nisema nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo tumepata siku ya leo. Nimesema ni neema kwa sababu ni wachache ambao hakika wanaweza kujitoa kama ambavyo Asante Mbeya Project wamejitoa siku ya leo. Hivyo basi sina mengi ya kuzungumza. Kikubwa ni kuwashukuru sana kwa sababu tendo walilofanya ni tendo takatifu sana. Mungu anapenda moyo kama huu wa kuwasaidia wahitaji, kwa sababu wahitaji tunaishi nao, tuko nao. Ni nani anaweza kuwasaidia? Ni sisi wenyewe tunaweza kutoa misaada kwa hao wahitaji. Kwa Asante Mbeya Project tulichokifanya ni jambo kubwa sana la kumpendeza Mwenyezi Mungu na hata kwa wanadamu pia na wengine ambao wameona jambo hili, hakika tunapaswa kuona ni kuna sababu ya msingi ya kuweza kusaidia. Kwa nitoe rai kwa jamii nzima. Tunao wahitaji mbalimbali kwenye majumba yetu, tunao wahitaji wanaotuzunguka. Basi kwa mtu binafsi, kikundi na mashirika mbalimbali yaone kama ambavyo pia Asante Project tumefanya na wengine waige mfano huu ili tuweze kuwasaidia wahitaji. Naamini tukifanya hivyo tunafanya ibada takatifu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile tulivyo vichache kuweza kuwasaidia pia na wengine wakufurahi kwa vile ambavyo Mungu ametujalia kwa vipawa.
Baadhi ya wanufaika wa msaada huo hawakusita kuonesha furaha yao baada ya kukabidhiwa magodoro.
Mimi naitwa Makrina Mikaeli Magdanga, natokea Lwanyo. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki.
Shukuru kwa jina naitwa Esther Mwaifuge. Nashukuru kwa msaada wa Mbeya. Nashukuru sana.
Naitwa Mwandimbile Mwasaga
Aha. Aha. Unatokea wapi?
Lwanyo.
Ah, tuambie unajisikiaje kupata msaada wa godoro? Unajisikiaje kupata msaada wa godoro?
Nasema asante Mungu Baba wakubwa kwa kunikumbuka mimi yule mama yenu hapa. Nawaambia asante sana.
Naitwa Lutiko Hamisi Minga, natoka Maendeleo. Hapa nimemwakilisha tu mtoto wa Kazibaya, anaitwa Salifina Kazibaya.
Unajisikiaje leo kupata godoro?
Mimi nasikia vizuri kwa sababu mwananchi wangu amepata godoro na jinsi ninavyofahamu hali yake sio nzuri, nitamsaidia.
Umoja wa Asante Mbeya una wanachama nchi nzima na wanamiliki usafiri wao wa basi aina ya Costa na wako mbioni kununua usafiri mwingine ili kupanua wigo wa huduma na kuongeza kipato. Kutoka hapa kata ya Igurusi, wilaya ya Mbarali, kwa niaba ya Joseph Mwaisango, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.